Alright, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, anaitwa Swaibu Hassani Jiriwa na hii ni yako pendwa JIRIWAS TV. Tafadhali kama huja subscribe sasa hivi, fanya ungwana kwa kubonyeza neno subscribe lenye alama nyekundu hapo chini, halafu kisha bonyeza alama ya kengele. Na kujuza kuhusiana na mambo ya tech na informations mbalimbali kuhusiana na teknolojia ama simu kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Lakini hapa leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuweza kudivert ama ku call forward ama kuforward simu za mtu wa karibu yako. Anaweza kawa ni mwanao, anaweza kawa ni mpenzi wako, pasipo kutumia kodi. Wengi tumezoea zile kodi tunakuwa tunazitumia kwenye kufanya call forwardings, lakini kwa baadhi ya simu ama kwa baadhi ya mitandao hazifanyi kazi. Lakini kupitia hii setting inafanya kazi kwa mtandao wowote ule, unakwenda kuswitch na unapata zile simu za yule mhusika, lakini inakuwa na option za kuchagua. So twende tukaone. Cha kwanza unatakiwa kukifanya, make sure kwamba mhusika unataka kudivert simu yake anatumia simu ya smartphone na ishike at least kwa dakika moja. Bila kudownload application yoyote, unakwenda kupata simu zake. Kwa kitu cha kwanza utakiwa kukifanya ni kugusa sehemu ya phone ama file la phone kwenye simu yako. Kwenye file la phone hapa utabonyeza kipengele cha setting huku juu chenye alama ya pembe tano huku setting. Ukishagusa kwenye setting, kitu kingine utakao kuifuata hapa, utagusa sehemu imeandikwa SIM card setting, utakigusa. Kwa SIM card setting utachana sehemu imeandikwa SIM and mobile network, utachana nayo. Utagusa sehemu imeandikwa carriers features, utaigusa. Baada ya hapo utakiwa kuchagua namba ya simu ile ambayo utakao divert, huenda na namba mbili ama moja. Utakwenda kuchoose ile namba ya simu. Kama ni moja itakupeleka direct, lakini kama line mbili kwenye hiyo simu itakuuliza kwenye hizo line mbili utakao divert line ipi. So utaangalia ile ambayo mara nyingi huwa anapigiwa mara kwa mara, utagusa let's say mimi ni Halotel. Ukishachagua Halotel, kitu cha kufanya, kuna kipengele kimeandikwa call forwarding, utakigusa. Utasubiri isearch mpaka imalize. Okay, so hapa tumekuta vipengele vinne. Kipengele cha kwanza kinaitwa always forward, ambapo ni simu zote zinatumwa, yani simu zozote zile anazopigiwa zinakuja kwako, yoyote ni hapokei simu hata moja. Halafu sehemu ya pili ni when busy, akiwa anaongea na simu nyingine akipigiwa tu na mtu inakuja kwako. Halafu sehemu ya tatu ni when unanswered, ani asipoijibu ile simu, ikatokea anapigiwa simu zikapita sekunde kama 10, ile simu hajaipokea, inaita tu, inabadili uelekeo na kuja kwenye simu yako. Lakini pia sehemu ya mwisho ni when unreachable, akiwa amezima simu yake, yoyote yule atakayekuwa anampigia atakupata wewe kwenye hiyo namba yako ya simu. So kitu gani cha kufanya? Na kushauri usiguse hii always, kwa sababu gusa always forwarding kwamba atashindwa kupata simu yake yoyote ile, bali utabeba simu za babake, za nani yake, zote utazipokea. So ili kuweza kufiksi ama kuweza kufanikisha dhumuni la kupokea hizo simu, utakwenda kufanya haya yafuatayo. Cha kwanza utakwenda kugusa, uta switch kwenye sehemu ya when busy na when unanswered, when unreachable, kwamba akiwa hapatikani upate simu zake, akiwa hajaipokea ama akichelewa kupokea upate simu zake, ama akiwa anaongea na simu nyingine yote anayempigia simu ingie. Kwa hiyo utaenda kuweka sehemu ya kwanza, utakwenda kutype namba yako ya simu hapo, labda ni 0712000000. Utakwenda kupiga okay. Na ni mfano wa namba ya simu. Utaacha isave hapo kwa kusearch, itakuwa iko active. Na baada ya hapo utakuja tena hapa sehemu ya pili, utaandika namba ile ile ambayo umeandika pale juu 0712000000, utapiga okay. Hii namba hiyo hiyo unakwenda una save. Okay? Na sehemu ya tatu vile vile unakwenda unaandika namba ya simu 000000, utakwenda utasave. Kitakachotokea hapa, huyu mtu akipigiwa simu akiwa anaongea na simu nyingine tu, simu inaita ni yako, yani inabadili uelekeo na kuwa simu yako ndio inayeita. Akiwa amepigiwa simu akachelewa kupokea, inabadili uelekeo kwake, inakatika, inakuwa inaita kwako. Akiwa hapatikani, amezima simu au alipo mtandao hakuna, ni kwa maana hapatikani, simu itakuja kwako. Hiyo ndio njia rahisi ambayo unaweza ukadivert. Lakini kumbuka hapa ni mwisho wa video hii, lakini kitu cha kukusisitiza ni kwamba hii huduma haitumi message bali inatuma simu tu. So endelea kubaki na mimi ili kupata video nyingi zaidi jinsi ya kupata simu, message na vitu vingine. Na tusobo sanjiriwa, hakikisha usubscribe ili kupata video zifuatazo.